Bwana, wanakwambia kwamba bundi mchafu bado anaendelea kucheza katika viunga vya Simba Sports. Yule bundi mtoa roho bado anaendelea kuisakama na kuiandama Simba Sports Club. Tumeona wiki hii nzima zile thank you ambazo zimekuwa zikitolewa na Simba Sports Club kwa wachezaji wale ambao walikuwa wakiaminika, wachezaji ambao walikuwa vipenzi vya wana Simba, wachezaji ambao walikuwa huambii chochote mashabiki wa Simba kuhusiana na wachezaji hao. Luis Jose Miquissone, kipenzi cha mashabiki wa Simba. Lakini pia Saido Ntibazonkiza, mmoja kati ya mchezaji pendwa pia ndani ya mioyo ya mashabiki wa Simba. Lakini tukaiona thank you ya John Raphael Bocco, legend huyu ni legend wa Simba, lakini thank you yake haikuwastua wengi kutokana ya kwamba wengi waliamini ya kwamba muda wake wa kucheza mchezo wa soka ulikuwa tayari umefikia tamati, lakini Chilunda naye akaagwa kwa aina yake. Sasa watu wakawa wanasubiria ni nani ambaye anakwenda kupewa thank you baada ya hawa ambao wameshapewa. Jina la Mwamba Lusaka likawa linatajwa kwelikweli ya kwamba ni mchezaji ambaye anafuatiwa kupewa thank you ndani ya Simba Sports Club. Lakini hata leo tumemsikia msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally akithibitisha ya kwamba mkataba wa Simba na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama umemalizika. Yeye msemaji wa Simba alisema hivyo, umemalizika, na sasa hivi ni kusubiria uongozi utaamua nini ili yeye aweze kuliwasilisha kwa mashabiki na wapenzi wa soka Tanzania, hasa hasa wale wa Simba Sports Club. Mengi yanazungumzwa kuhusiana na Chama kuondoka ndani ya Simba, mengi yanazungumzwa kwamba uongozi pengine hauwezi kumuongezea tena mkataba Mwamba wa Lusaka, lakini sasa kuna moja kubwa zaidi ambalo limezuka kwa yule mchezaji ambaye kwa sasa hivi naweza kusema ya kwamba ndiyo kipenzi na roho ya wanasimba pale langoni, ndiyo mlinzi namba moja katika lango la Simba Sports Club, Ayoub Lakred, raia huyo wa Morocco ambaye kwa Tanzania amejizorea sifa kubwa kutokana na mapenzi ambayo mashabiki wa Simba wanaye juu yake, na amejizorea mapenzi hayo kutokana na uwezo wake ambao walikuwa akiuonyesha katika michezo ya kimataifa ambapo Simba walicheza katika msimu wa mwaka 2023-24 na Simba kufika katika hatua ya robo fainali. Lakini moja kati ya mchezaji ambaye mashabiki wa Simba walikuwa hawana shaka naye kabisa, na sio shaka naye tu, hawakuwa na wasiwasi hata tone, ni Mwamba Ayoub Lakred. Lakini pia ni mchezaji ambaye aliofanya wachezaji wa mashabiki wa Simba walete mzozo kwelikweli kwa viongozi wao pale ambapo ilipokutanisha mechi ya watani wa jadi kati ya Young Africans na Simba, ambapo Simba waliweza kupokea kichapo cha kufungwa mabao 5-1, ambao mechi hiyo hakudaka Ayoub Lakred, alidaka Aishi Salum Manula. Wengi waliuliza ni kipi ambacho kilimfanya Ayoub Lakred akae benchi, na ikiwa Aishi Salum Manula alikuwa anatoka katika majeraha makubwa, ni kipi ambacho kilimfanya Ayubu akae benchi adake Manula, na ikiwa Ayubu alikuwa kwenye kiwango bora kwelikweli ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, yaani nazungumzia katika ligi ya NBC pamoja na michuano ya kimataifa, ni kipi? Mengi yalizungumzwa, lakini hata kocha wa magolikipa kwa upande wake Kadena, kabla hajaondoka ndani ya Simba hapa juzi, alizungumza ya kwamba hakuhitaji Aishi Salum Manula adake katika mchezo ule, bali alipendekeza adake Ayoub Lakred. Sasa taarifa ambazo nimezipenyezewa za ndani zaidi, kama ambavyo unajua ya kwamba Battle TV ndiyo ile sehemu ya kwanza ambayo utazipata za ndani na ndiyo sehemu nyingine wanafata. Yaani hapa ndiyo mwanzo, kwa sababu nakwambia ya kwamba sisi tunachimbua kila kona. Sasa kubwa zaidi ni kwamba mchezaji huyo raia wa Morocco, golikipa namba moja kwa sasa hivi wa Simba Sports Club, mchezaji wa zamani, golikipa wa zamani wa FAR Rabat ya Morocco pamoja na RS Berkane, kwa sasa hivi hahitaji tena kuendelea na Simba Sports Club. Habari ikufikie mtazamaji wa Battle TV ya kwamba Ayoub Lakred kwa sasa hivi Hahitaji na hatamani tena kuendelea na Simba Sports Club. Kubwa ambayo nimeponyezewa kilichomfanya Ayoub Lakred agome kabisa kuendelea kutumikia Simba kwa msimu ujao ni kwamba yeye kwa upande wake anaona kwamba hakuna future yoyote ambayo anaiona kwa Simba ya msimu ujao. Yaani haoni malengo ya Simba ya msimu ujao kwamba wanaweza kwenda kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho ambalo Simba watashiriki, lakini pia hata katika ligi ya NBC. Lakini kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba Ayoub amepokea ofa kwa timu mojawapo kubwa nchini Morocco, na ndio maana hicho pia kimepelekea kwamba aweze kuondoka ndani ya Simba, aombe kuondoka ndani ya Simba. Ukumbuke ya kwamba Simba na viongozi bado wana nafasi, yani wanampenda na wanahitaji kuendelea kufanya kazi na Ayoub Lakred. Wanahitaji kuendelea naye kwa msimu ujao. Ayoub Lakred awe sehemu ya Simba mpya ambayo itaenda kucheza michuano ya kimataifa pamoja na kupambania ligi ya NBC kwa msimu ujao. Lakini kwa upande wa Ayubu hahitaji tena kuendelea na Simba, na kitu kikubwa ni kwamba haoni future ya Simba ya msimu ujao. Tumeona sasa hivi Simba ikiwa kwenye kuondoa baadhi ya wachezaji, lakini pia kuna taarifa ambazo zinazungumzwa ya kwamba kuna mwalimu mpya ambaye amepatikana muda wowote kuanzia sasa hivi anaweza akatangazwa katika timu hiyo, lakini hii inaonyesha kwamba kumpa wasiwasi Ayub ya kwamba wachezaji ambao watasajiliwa na hawa ambao wanapewa thank you na huyo mwalimu mpya ambaye pengine atasajiliwa, haoni kama Simba inaweza kufanya vizuri kwa sababu pia ya huo muunganiko wa wachezaji wapya, mwalimu wapya, kama ambavyo inazungumzwa ya kwamba Juma Ramadhani Mgunda anatimka katika viunga hivyo vya Simba Sports Club na anarejea katika klabu ya Coastal Union. Yeye mwenyewe Ayubu ameomba kuondoka Simba Sports. Haoni future, haoni Simba ya msimu ujao kama inaweza kwenda kutoa ubingwa wa NBC. Haoni Simba ya msimu ujao kama inaweza kwenda kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa ya shirikisho. Kama ukumbuka kipindi ambacho alikuwa anaondoka kocha Benchikha, raia wa Algeria huyo, mengi alikuwa anazungumza kwamba Ayubu pengine naye pia ataweza kuondoka katika timu ya Simba kutokana na kocha ambaye alikuwa akimpa nafasi kubwa, lakini alikuwa akimwamini kwa ukubwa zaidi Benchikha kuondoka. Lakini pia akazungumzwa mengi kwamba Benchikha pamoja na Ayoub Lakred wamekuja kupoteza CV zao ndani ya Simba kutokana na matokeo ambayo yalikuwa sio ya kuridhisha, lakini pia kwa Simba kuweza kukamata nafasi ya tatu kwenye ligi. Kwa hiyo yalikuwa anazungumzwa mengi kwamba Ayubu pamoja na Benchikha wamekuja kushusha CV zao ndani ya Simba Sports Club. Bwana, hayo ni mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na huo mchezaji ambaye amekitumikia kikosi cha FAR Rabat kwa muda mrefu kwelikweli. Ukizungumzia katika timu ambazo Ayubu amezichezea kwa muda mrefu kwelikweli katika karia yake ya soka ni FAR Rabat ya Morocco, lakini pia amepita na RS Berkane. Kwa hiyo ni moja kati ya magolikipa ambao wamechezea vilabu vikubwa, lakini pia anachokizungumza kwamba haoni future ya Simba msimu ujao, pengine kuna jambo ameliona kwamba msimu ujao Simba itakuwa ni ile ile. Na msemaji wa Simba leo kuna mengi amezungumza, Simba mpya, lakini pia kuhusiana na kambi, kuhusiana na chama, wachezaji wale ambao walikuwa wanaonekana ni wakubwa, ambao wanaonekana kwamba tegemezi wa timu kuondoka ndani ya Simba, wengine mikataba yao ikitamatishwa, wakina Saido kama hivyo, wakina Chama bado hawajaongeza mpaka sasa hivi, na kuna wengine wengi wanazungumzwa. Pengine Ayubu kuna kitu amekizungumza. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na Ayoub Lakred kugoma kuongeza mkataba katika miamba hiyo ya soka Tanzania, Simba Sports Club. Unadhani kuna nini ndani ya Simba? Mimi nakwambia ni bundi bado anaendelea kucheza katika viunga vya Simba Sports Club.